Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ndugu mpenzi mtazamaji, wazungu wanasema it's another beautiful day, another blessing day, another beautiful time. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba. Hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya chema nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minuda wote pia hapa ndo mahala pake. Ebane, mwaka huu, I mean mwaka 2019, tangu mwanzoni kabisa nilikuwa nikiuita mwaka wa baraka, mwaka wa baraka, mwaka ambao ukiwekea malengo basi utakwenda kufanikiwa. Lakini kuna baadhi ya watu right now design fulani kama umeanza kuogopa hivi mwaka, I mean mwaka 2019. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya vifo ambavyo mpaka sasa hivi vimetokea. Mastaa wengi na watu wengi ambao walikuwa na mchango mkubwa katika jamii, mtu kama marehemu Ruge Mutahaba, mtu kama Dr. Reginald Abraham Mengi, mtu kama Godzilla pia, na wasanii wengine kadha wa kadha waliotangulia mbele za haki. Watu wengi sana wameshtushwa na vifo vyao na kuanza kusema kwamba huenda mwaka huu basi tukashuhudia vifo vya watu wengi zaidi maarufu. So design fulani kama wameanza kuogopa hivi mwaka, I mean mwaka 2019. Maybe ngoja nikukumbushe vifo ambavyo mpaka sasa vimetokea vya mastaa kadha wa kadha na watu wengine ambao walikuwa na mchango mkubwa katika jamii. Kwanza kabisa ni kifo ambacho kilitokea tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2019. Msiba uliwashtua watu wengi sana baada ya kusikia taarifa za mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Golden Jacob Mbunda, Jacob Golden Mbunda maarufu kama Godzilla, aliyefariki dunia hiyo tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2019. Ilikuwa ni taarifa ya majonzi sio tu kwa hapa Afrika Mashariki bali Afrika nzima kwa ujumla. Kozi alikuwa na mchango mkubwa pia kwenye industry ya muziki wa Afropop, sio Bongo Flava tu peke yake. Golden Jacob Mbunda, sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo chake ni kisukari pamoja na pressure, au kwa Kiswahili wanaita shinikizo la damu. So shinikizo la damu pamoja na pressure ndo sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo cha marehemu Godzilla. Marehemu Godzilla alifariki kwenye hospitali ya Lugalo na aliagwa pale kwenye uwanja wa Salasala ambako ndiko nyumbani kwao hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Baada ya siku 17 tangu utokee msiba huo wa Jacob Mbunda, I mean ilikuwa tarehe 26 mwezi Februari, mwezi huo huo wa pili mwaka 2019. Msiba mwingine pia ambao uliwashtua watu wengi zaidi, anaongelea msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana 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 tena sana katika jamii. Alifariki hiyo tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2019. Hope kwa wale watu ambao walikuwa wanafuatilia huo msiba wake wanajua ukubwa wa msiba wake ulivyokuwa tangu alivyokuwa huko nchini Afrika ya Kusini, kozi alifariki akiwa huko nchini Afrika ya Kusini. Sababu kubwa ambayo ilitajwa kupelekea kifo chake ilikuwa ni figo. Figo yake kidogo ilifel, au wataalamu wa mambo wanaita kidney failure. So alipatwa na hiyo na kupelekea kifo chake akiwa huko nchini Afrika ya Kusini. Alifariki dunia marehemu Ruge Mutahaba. Kuanzia mapokezi yake kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa makubwa na watu wengi walikaa kando ya barabara kuhakikisha wanamwaga mara ya mwisho mwisho marehemu Ruge Mutahaba. Pia aliagwa pale kwenye viwanja vya Karimjee Posta hapa hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kumwaga alienda kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele au ko wilayani Bukoba mkoani Kagera. Mwenyezi Mungu pia ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, au wote tuseme amen. Moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wamkumbuke marehemu Ruge Mutahaba, alikuwa ni mzee wa fursa. Alikuwa akitoa fursa kwa vijana wote ambao wanaamini katika vipaji vyao. Unajua kuna watu ambao wanaamini katika elimu zao, pia kuna watu ambao wanaamini katika vipaji vyao. Marehemu Ruge Mutahaba alikuwa anaamini katika kipaji. Hao wote kina Bidazan walioko Clouds Media Group, akina Mila Dayo, akina Adam Chomvu na watangazaji wengine kadha wa kadha walioko pale Clouds. Marehemu Ruge Mutahaba aliamini katika vipaji vyao na akawafungulia dunia, then mpaka leo hii tunawaona hapo walipo. Sio hao tu, pia kuna wasanii ambao walipata mafunzo pale THT. Msanii kama Barnaba ni mmoja kati ya watu ambao waliibuliwa na marehemu Ruge Mutahaba. Msanii kama Nandy na wasanii wengine kadha wa kadha kina Lina na wasanii wengine wengi tu ambao walikuwa pale THT. Sio wale tu ambao walikuwa pale THT, pia na mchango mkubwa sana kwa kila msanii, japo unaweza usiwe direct, lakini unaweza ukawa indirect way. Msanii kama Diamond Platnumz pia anautambua mchango wa marehemu Ruge Mutahaba. Msanii kama Alikiba, msanii kama Belle 9 na wasanii wengine kadha wa kadha. Kiufupi alikuwa na mchango mkubwa sana kwa wasanii wetu, pia na mchango mkubwa sana kwenye hii industry ya habari. Watu wote ambao wanafanya media hopo wanafahamu mchango wa marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya Ruge Mutahaba kufariki hiyo tarehe 26 mwezi ya Februari mwaka 2019, siku ya tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2019 msiba mwingine pia ulitokea. Zilikuwa zimepita kama siku ngapi hapo? Siku kama one week tu hivi, au katokea msiba wa marehemu Ephraim Kibonde, mmoja kati ya watangazaji maarufu sana hapa Afrika Mashariki. Alikuwa mtangazaji wa Clouds Media Group. Alifariki hiyo tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2019 akiwa jijini Mwanza. Ikumbukwe marehemu Ephraim Kibonde alikuwa MC kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, na hiyo tarehe 7 mwezi Machi naye pia akafariki. Sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo chake ilitajwa kwamba ni shinikizo la damu, Kiingereza wanaita blood pressure. So hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo cha marehemu Ephraim Kibonde kwa wale ambao walikuwa hawafahamu. Kiukweli ni taarifa pia ya majonzi ambayo ilitolewa hiyo tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2019. Watu walikuwa bado hawajamaliza machungu ya kumpoteza marehemu Ruge Mutahaba, pia marehemu Ephraim Kibonde akafariki dunia. Lilikuwa pigo kwa Clouds Media Group, cause wote hawa wawili walikuwa ni watu kutoka Clouds Media Group, kifupi wanaita CMG. Tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2019, msiba mwingine tena ulitokea wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka THT. Hapa namzungumzia Jessie ambaye ni dada wa Jolie, alifariki dunia hiyo tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2019, huu mwaka. Sababu kubwa ambayo ilipelekea kifo cha dada yetu Jessie ilikuwa ni kujifungua. Kipindi ambacho alikuwa akijifungua ndo akapatwa na mauti. Mwenyezi Mungu pia ilaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Sasa tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019 pia tumeweza kumpoteza mzee wetu, mzee Reginald Abraham Mengi, mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana katika jamii, sio tu kwenye kusaidia walemavu, watu ambao wana matatizo ya hapa na pale, wanyonge na watu kadha wa kadha, bali pia alikuwa na mchango mkubwa sana katika taifa, kwenye kuongeza uchumi wa taifa. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa na bilionea ambaye alitokea kwenye familia ya umaskini. Hope kwa wale watu ambao huwa wanafuatilia sana hii YouTube channel ya Middle Simba, niliwahi kutoa taarifa au historia fupi ya marehemu Reginald Abraham Mengi kwa kuambia kwamba ni bilionea ambaye alitokea kwenye familia ya umaskini. Mwanzoni kabisa, kipindi ambacho wazazi wake walikuwa wana kitu, nakumbuka aliwahi kusema kwamba mzazi wake, mama yake, alikuwa akiuza ulezi, na ule ulezi alikuwa akiutia maji ili uwe mzito, ili akienda kuuza sokoni kidogo aweze kupata kipato ambacho kidogo kitaweza kuisaidia familia. Pia babake alikuwa ni mfugaji wa kondoo. Ye pia alikuwa akiwasafisha kondoo wake vizuri, then alikuwa akiwekea maji, yani wanywe maji mengi ili wakienda kupimwa pia wawe wazito, ili awauze kwa fedha ambayo kidogo itaisaidia familia. Alisema kwamba alikuwa akikaa kwenye familia ya udongo. Aliongezea kwa kusema kwamba nyumba yao ilikuwa ni ya udongo na rafiki zake wakubwa walikuwa ni mende pamoja na panya. Mwanzoni kabisa alisema kwamba ninaamini nitatoka katika umaskini, lakini alikuwa hajui atatokaje. So first of all inatakiwa uwe na imani, amini tu kwamba lazima utatoka katika umaskini, then mapambano yatafuata. Baada ya kuamini kwamba atatoka katika umaskini, mapambano yakafuata na akatoka kweli katika umaskini. That's why akafikia hatua ya kuandika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Mzee wetu Mzee Reginald Abraham Mengi alifariki akiwa huko nchini Dubai hiyo siku ya tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019. Alikuwa huko nchini Dubai, na sababu kubwa ambayo inatajwa iliyopelekea kifo chake ni Cardiac arrest. Kwa wale wataalamu wanafahamu hiki chanzo ambacho kilipelekea kifo cha marehemu Reginald Abraham Mengi. Cardiac arrest ni kitendo ambacho huwa kinatokea pale ambapo cardiac muscles huwa zina fail na moyo unashindwa kabisa kusukuma damu, yani kudunda. Unashindwa, una stop suddenly, una stop bila kuwa na taarifa, yani kwa haraka haraka kabisa una stop. So baada ya kustop, damu huwa haiendi kabisa katika ubongo, na damu isipoenda katika ubongo, opiono mawasiliano kuna kuwa hamna, oxygen inashindwa pia kwenda kwenye ubongo na mtu anajikuta anafariki dunia. Na inasemekana kwamba ukishikwa na hilo tatizo, basi hata dakika 2 huwezi ukachukua. Pia ukiachana na hiyo cardiac arrest ambayo ilimkuta mzee wetu marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi, pia inasemekana kwamba mapafu yake yalijaa damu, kitendo ambacho kilipelekea pia mauti yake. Pumzika kwa amani mzee wetu mzee Reginald Abraham Mengi. KIFO cha marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi pia ni darasa kwa watu wote ambao wamebakia, kwamba tujifunze kuishi kwenye kugusa mioyo ya watu. Tusijifunze kuishi kwa ubinafsi, unajijali wewe kama wewe, no. Jifunze kuishi katika kugusa mioyo ya watu. Ebane, sitaki kuwa mwongeaji sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema au zaidi ya kuwapa pole watu wote ambao wameguswa zaidi na misiba hii yote. Poleni sana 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 tena sana. Bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.